Mpenzi mtazamaji wetu, unajua kabisa umeweza kujionea namna gani engineer ameweza kuzunguka na kuweza kuangalia namna gani atakwenda kuweka daraja, ila atakwenda kutueleza kwa kina zaidi. Mjambo sana kiongozi, labda ungeweza kujitambulisha kwanza, sijui unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Uredi Ikulukulu. Hii daraja iko chini ya msimamizi wa JEMSI Mulengwa, ndio anapashwa kujenga hii daraja, ndio anasimamia kujenga. Sehemu nimeisha iona, sehemu iko sawa. Unajua kazi yetu sisi wenzenia ni kufanya, hata kunaharibika sisi ni kutengeneza, ndio kazi yetu, tengeneze ndio kuwe sawa, watu wao wanavuka. Ujenzi tunapangilia kwa wiki ijayo tutaweza anzia kazi.
Sisi kama raia wa Kazimia kwanza tunasema asante sana kwa ujio wa JEMSI Mulengwa, kwa sababu ametutoa mbali, kwa sababu kila wakati tulikuwa tukivuka kwenye mtumbu, mara tunapoteza vitu, mapikipiki, sijui na watu, lakini kwa moyo mkunjufu wa JEMSI Mulengwa akaja akaangalia matatizo ya watu wa Kazimia, akasema atatusaidia kwa niaba kujenga daraja ya mto wetu wa LÚÚTE. Na kweli sisi wakaaji wa Kazimia, kwa sababu tunafahamu mji wetu, tulimpokea JEMSI Mulengwa kwa moyo mkunjufu, na ndio maana tunashirikiana naye bega kwa bega kwa ujenzi huu wa hii daraja. Raia wenzangu, ambapo tunashikamana na tuwe pamoja kwa umoja ili tuweze huu mradi wa daraja.
Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, kama jinsi nilivyokuambia, tutakuwa na engineer atakwenda kutueleza kutokana na kazi namna gani inavyoendelea. Mjambo engineer, labda ungeweza kujitambulisha tena.
Jambo. Bo, kwa jina mimi naitwa Uredi Frederick.
Naam, wewe ni kama nani?
Mimi ndo engineer.
Naam, tunaona siku ya leo zege watu wanaweza kumwaga, sijui daraja mpaka kwa sasa imechukua muda wa siku ngapi au miezi mingapi mpaka kufikia hii hatua?
Bo, daraja kufikia mwe hatua tumefanya ni mwezi moja tu ndio tumefanya, na kuna baki tu mwezi ingine moja ikauke watu waanze pita.
Kwa hiyo haijajulikana au siku ya watu kuanza kupita inaweza kuwa ni wakati gani kwa ajili ya inauguration mfano.
Bo, inauguration itakuwa mwezi siku ngapi ngapi, na mwisho ya mwezi hii mwezi wa 10 tu watu wanaanza pita mwisho wa mwezi.
Naam, kutokana na kazi yote namna gani mmeweza kutengeneza kazi hii, ni changamoto zipi au matatizo yapi ambayo mmeweza kupitia mpaka kufikia hatua hii?
Bo, kwa kazi hii hatuna changamoto, tuko na changamoto mkubwa sana, na tatizo mkazi hamuna tatizo, hamuna tatizo hata kidogo kabisa. Yaani watu wote yuko na changamoto, na ndio maana umeona watu ni wengi zaidi.
Ndio hivyo.
Na tunaona je, kuna kazi nyingine ipi ambayo imebakia? Kwa sababu tunaona leo wanamwaga zege, sijui kama kutakuwa ni kazi ipi ambayo inatarajiwa kufanyika tena, au itaishia ni hapa hapa kumwaga zege na kazi isha?
Bo hapa hapa hivi kazi hayaisha. Bo kuna baki kumalizia hii ngambo ambayo yaisha kujengewa majiwe. Yaani ni siku 2 tunamaliza. Yaani daraja ninaitia mikononi mwenye nayo, yaani JEMSI Mulengwa. Naye anakuja anafanya inauguration, basi vile ndio naishia naye.
Na je, kwenye daraja hili sijui kama kutakuwa vyuma kwa ajili ya kuzuia pande mbili au itabakia hivi hivi?
Bo tutatia vyuma. Tutatia vyuma ngambo na ngambo, ngambo zote mbili tutatia.
Na vinatarajiwa kuwekwa wakati gani?
Bo vyuma mwizi siku ngapi nayo tutakuya ishimika du, tunaacha mafasi ya vyuma jo tutaleta sudire tunakuya sude. Ndio hivyo.
Na unawaambia nini raia wa Kazimia kutokana na kazi hizi ambazo mmeweza kuzitekeleza mpaka hivi mnakaribia kufika mwisho? Unaweza kuwaambia nini kwa ujumla?
Bo kwa ujumla tunaweza tukwambie kama raia wa Kazimia wajue kama nani honorable njo iko na changamoto kubwa sana kwa ajili yao, na inapashwa nao wampendi kama gisi aliwapenda. Juu walipeleka maombi kwake na kaisikia, naye iko na hamu wamchague yeye naye. Yaani kila mtu yuko ya bezwe ya mwenzake. Ndio yaani watu wa Kazimia bashikamane mkono mbili kabisa juu wapate kumchagua JEMSI naye aendelee mbele. Juu akiendelea mbele atapashwa tena kuwatumikia vingine vya kuzidia hata hii.
Tunakushukuru sana kiongozi.
Sawa, merci.
Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia engineer namna gani ameweza kuzungumza, ila tutakwenda kuzungumza naye coordinator wa chama cha Hatua hapa Fizi atakwenda kutueleza kuhusiana na inauguration itafanyika siku gani. Kwa ajili ya hilo, muda tu kidogo tutakwenda kujiana naye leo leo hivi. Na mpenzi mtazamaji, tuko naye coordinator, atakwenda kujitambulisha naye vile vile na kutupatia uhakika kutokana na siku gani au ni wakati gani kazi hizi itaweza kwenda kumalizika na inauguration inaweza kufanyika wakati gani. Mjambo kiongozi, labda ungeweza kujitambulisha tena.
Jambo sana. Mimi ni coordinator wa Honorable JEMSI Mulengwa. Niko hapa Kazimia siku 3 kwa ajili ya kuangalia kazi ambaye tunaoifanya ya kilalo ya mto wetu. Ninaona kama kazi inaendelea vizuri. Hadi kufikia ku mwisho tunahakikisha kama leo tunafikisha kwa mwisho.
Na inaonekana leo watu wanamwaga zege kwenye daraja hili na hatujafahamu ni siku gani ambayo inaweza kufanyika inauguration. Raia wa Kazimia pamoja na wengine walikuwa pembezoni na wale wenye kutufuatilia muda kama na huu, unaweza ukatuambia vipi kutokana na inauguration?
Ni kweli journaliste, kufuatana na mambo ya inauguration ndio zege imepigwa leo. Kuna bakia tu makazi kidogo kidogo ambayo ina wanawidi parce que kuko ile fasi wanasemaka dalle d'accès, ile dalle d'accès ndio inabakia batiweke pale kwake. Mu siku 3 wanaweza kuweka ile dalle d'accès na vitu vingine mbalimbali. Je crois que semaine prochaine kumwisho tunaweza kushuka hapa na Honorable JEMSI kwa ajili ya kufanya inauguration ya kilalo.
Umeweza kujionea mwenyewe namna gani kazi zimeweza kufanyika na namna gani kazi inavyoweza kuendelea. Wewe kama jinsi ulivyokuwa msimamizi, unaona ni changamoto zipi ambazo umeweza kuzipitia mpaka kufikia hii hatua, au matatizo yapi ambayo mmeweza kupitia mpaka kufikia hii hatua?
Unajua, kuchunga watu wakubwa sio kitu moja mwepesi. Kulikuwa matatizo nyingi sababu tulikuwa tukileta pesa, watu walikuwa wakitumia pesa mbaya, lakini honorable alikuwa anakiongeza tu pesa. Kama wanatumia vibaya, anasema coordinator peleka pesa, tunaongeza mpaka hivi tumefikia mwisho. Tumeshukuru Mungu, lakini matatizo ilikuwa mingi paske hali ya kuchunga pesa ilikuwa vibaya.
Je, baada ya mradi huu wa kuweka daraja hapa Kazimia, je, kuna mradi mwingine ambao Mheshimiwa JEMSI Mulengwa anatarajia kutekeleza hapa Kazimia?
Yes. Honorable JEMSI ni mtu ambaye anapenda Kazimia sababu ni kwao kwenye amezalika. Najua kama mipangilio mingi sana ya kufanya Kazimia ipo. Miongoni ya hiyo tunabaki baada ya kukaa kwenye kikao ketu cha kamati yetu ya parti politique, kuna mradi mwingine ambaye tutaandaa baadaye siku zijazo kama tunaona Mungu akimwezeshwa. Kuna mradi wa soko, kuongeza soko, kuna Mradi pia kuangalia kiwanja na miradi nyingi nyingi ya maendeleo katika mji wa Kazimia.
Na raia wa Kazimia pamoja na pembezoni mwake watakaoweza kutumia daraja hili, unaweza kuwaambia nini kutokana na kazi hizi ambazo inakaribia kwenda kufika mwisho?
Kitu nitapenda kuambia watoto wa Kazimia na raia yote ya Kazimia ni kusema muda wa kampeni haujaenea, lakini mimi niko ndani ya pre-campaign. Kitu nitawaambia ni muda wa kuchunguza wale watu ambaye wanakuwa na maendeleo katika daraja yetu ya Kazimia ni wanani, na watoto wanaowazalika Kazimia ni wanani, sababu kuko watu wengine wanatoka mbali hawana nia ya kufanya vitu hapa, wanakuja kusumbua watoto wa Kazimia ambaye wako watoto wa Nganja, wanakuja kuwasumbua na hakuna kitu cha maendeleo wanaleta hapa. Tunapenda tu kuambia watoto wa Kazimia waangalie wanani wenye kuwa na maendeleo na wakuwe nyuma wako kwa ajili ya kuwachagua wakati wa uchaguzi.
Sasa tunakushukuru sana kiongozi. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kujisikilia namna gani coordinator ameweza kuzungumza. Tutakwenda kujana na baadhi tu ya wafanyakazi wawili wanaofanya kazi hapa hivi, waende kutuambia mtazamo wao. Tunasogea. Naam, kama jinsi nilivyokuambia, tutakwenda kujana na baadhi ya wafanyakazi angalau wawili au watatu, watatuambia changamoto ni ipi ambayo wako nayo kwenye kazi. Mjambo mzee,
Jambo sana.
Labda unaweza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Jacques Nyembo Jackson.
Na tunaona uko kwenye kazi hapa kwa ajili ya kuweza kumwaga zege. Kazi inaendelea namna gani?
Kiukweli kazi tunaifurahia, kazi inaendelea vizuri.
Na wewe ni mkaji wa hapa Kazimia?
Ndiyo, mimi ni mkaji wa Kazimia.
Na mpaka sasa kazi inakaribia kufika mwisho, ni matatizo gani ambayo kwanza umeyaona hapa tangu jinsi mlivyoanza tangu asubuhi?
Kiukweli kazi tulivyoanza asubuhi tumeona kazi imeendelea vizuri.
Na wewe ukiwa kama mmoja kati ya raia wa hapa Kazimia, unaweza ukasema nini? Kwa sababu daraja hili hamkuwa nalo, lakini limeweza kutengenezwa kwa udhamini wake JEMSI Mulengwa. Unaweza ukasema nini kutokana na hili?
Kiukweli tumefurahia sana sisi wakaaji wa Kazimia na watoto wa Kazimia tumefurahia sana kwa daraja kujengwa. Tumeona ni furaha sana, na kweli tunamwombea Mungu aendelee kuwa na moyo kama huo hapa ametuonesha hapa Kazimia.
Unamwambia nini JEMSI Mulengwa?
Kiukweli tutamsapoti, tupo nyuma yake na aendelee na vitu kama hivi.
Vipi raia wenzako wa Kazimia, unaweza kuwaambia nini?
Naweza nikasema raia wenzangu, watoto wa Kazimia, tuwe nyuma na JEMSI, tumchague na tumsapoti JEMSI Mulengwa.
Sasa tunakushukuru sana mzee.
Asante.
Na tuko na mtu wa pili ambaye atakwenda kutueleza amechukulia namna gani ujenzi wa daraja hili la hapa LÚÚTE. Mjambo mzee.
Jambo sana.
Labda ungeweza kujitambulisha pia.
Kwa jina naitwa Garika Msee wa Ikiochi, kaaji wa Kazimia hapa.
Na tunaona huko kwenye kazi hapa, kazi inaendelea namna gani?
Kazi imeendelea vizuri sababu mbunge wetu ametufanyia kitu cha maana sana hapa.
Vipi, unaweza kumwambia nini kwa hilo?
Sisi cha kwanza tunatoa shukrani kwa sababu siku nyingi tunahangaika sana hapa kwenye kilalo. Watu wengi wanaharibikiwa na vitu kwa kwenda Kibanga kusoko, kwa kwenda kumashamba, na hivyo leo tumepata mfanyakazi wetu mwenye anajitolea kwa kutumika kilalo ili kusaidia wakaaji wa Kazimia kwa ujumla. Hiyo ni shukrani kabisa.
Naam, raia wa Kazimia wenzako unaweza kuwaambia nini kutokana na ujenzi wa daraja hili?
Wakaji wa Kazimia wenzangu, naweza waambia tuwe imara na tufurahie kazi yenye inatumika mbunge mwenzetu Bwana JEMSI Mulengwa. Tumefurahi sana na tumsapoti kama ni kazi fulani, tuwe imara kwa kuja kumsaidia, sababu kwenye kunatoka vingine ndo kunaingiaka vingine.
Sasa tunakushukuru sana mzee.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kusikia mwanzo mpaka mwisho namna gani watu wameweza kuongelea kutokana na ujenzi wa daraja hili ambalo zege na mwaga siku hii ya leo. Kwa hiyo sina la ziada mpenzi mtazamaji wetu wa Mmunga ML TV, ulikuwa nami Miraji Nurdin. Lila nakwambia tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, usisahau kulike pamoja na kucomment, bila kusahau vile vile kushare na wengine waweze kuangalia namna gani daraja hili hatua ambako imefikia. Asante.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.